Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena, hii ni Online Church. Kwa mara nyingine tena tunakutana mahali hapa katika mwendelezo wa somo hili la uchawi wa mafundo, na leo ni siku ya maombi. Haleluya. Hii ni sehemu ya tatu. Kama hujabahatika, haujapata neema ya kuangalia sehemu ya kwanza na ya pili, ninakusihi ukaangalie, utajifunza mengi na utajua tunaendelea sehemu gani. Haleluya, mtu wa Mungu. Okay. Kama huja subscribe, ninakusihi usubscribe ili tuweze kwenda sambamba katika mafunuo haya, mafunzo haya, ujipatie maarifa atakayokusaidia katika safari yako hii ya wokovu. Haleluya. Hii ni injili ya kupita katika mlango mwembamba. Kwa hiyo unaweza kuona mambo ni magumu kidogo, lakini hiyo ndio inavyotakiwa ili uweze kujibinyabinya upite katika ule mlango. Haleluya, mtu wa Mungu. Katika maombi haya ya uchawi wa mafundo, ya kung'oa uchawi wa mafundo, tutaenda kuombea afya, elimu, kazi, ndoa, biashara, vibali, huduma za kitumishi, kuna uchumi, kuna ufahamu au akili, mwili na roho, mali, familia, wasaidizi na mahusiano. Haleluya, mtu wa Mungu. Sasa sijui wewe unahisi katika maisha yako ya wokovu ni sehemu gani ambayo bado ina shida. Kama ni mwanandoa, basi kuna maombi yako ya ndoa hapa. Kuna maombi ya ndoa ambayo utaweza kusali na maombi yao utarudia kwa mara 7, yani inamaanisha kwa siku 7, ndipo utakapopata matokeo kamili. Mara 7, tunasema mara 7 kwa sababu 7 inawakilisha ukamilifu, kama dunia ilivyoumbwa hivyo Mungu aliumba kwa siku 7. Kwa hiyo na sisi tunasali kwa siku 7 kuashiria ukamilifu. And kama wewe una matatizo katika afya yako, maybe kuna magonjwa yanakusumbua, basi kuna maombi ya afya. Kama wewe katika darasani kwako huko unahisi kwamba mambo hayakaa vizuri, matokeo yako vizuri japo unajitahidi kusoma, basi kuna maombi ya elimu. Yes, kwa wewe unatafuta kazi, kuna maombi ya kazi. Huenda kuna mtu amekufunga usipate kazi, basi yapo maombi ya kazi. Katika biashara hivyo hivyo. Kama biashara yako haiendi vizuri, tumeshazungumzia huko wanafanyaje mpaka kufunga biashara yako na unaona upate wateja. Kuna maombi ya biashara, kupata vibali, yani kukubalika. Yes, kuna watu ambao hawakubaliki, si maofisini, si wapi. Kwa hiyo hapa tutaenda kufungua vibali ili tuweze kukubalika kadri Mungu alivyopendezwa. Kama wewe umepewa huduma mbalimbali za kitumishi na Mungu, lakini unaona huduma yako imekaa, imelala, imesizi, na Mungu anakuonyesha kwamba unatakiwa ufanye kitu fulani lakini huoni mbele wala nyuma, basi tambua kuna maombi ya kufungua huduma hizo za kufanya kufufuka kama Yesu Kristo alivyofufuka. Haleluya, mtu wa Mungu. Uchumi wako hujakaa sawa, yani wewe unajishughulisha lakini bado mambo hayaendi, Mwaka umeisha bado tu huoni mbele wala nyuma, basi kuna maombi hayo. Akili yako imefungwa, yani wewe hufikiri chochote, yani mawazo yako yani hayawazi vitu vya kujenga, It's like unajiona unarudi nyuma. Kwa hiyo hapo kuna maombi ya kufungua fahamu na akili, mwili na roho. Kuna maombi pia hayo. Mali zako, maybe mali zinapotea au mali zimeshikiliwa, yes. Kuna maombi ya kuweka ulinzi na kufungua familia yako. Unaona familia haijielewi, yani familia inasambaratika. Kuna maombi ya familia, wasaidizi. Huenda Mungu ameweka katika safari yako ya wokovu, kuna wasaidizi fulani watakushika mkono, watakuinua, lakini unaona kila mtu amefunga mikono yake, yani hakuna kusema ya kupata msaada. Kwa hiyo ni kuna maombi ya kusaidia hao wasaidizi waweze kurudi katika mstari. Mahusiano, Mahusiano yako na wazazi, watumishi, washirika, unakuta kila mtu anakuchukia, mnakwazana, yani hakuna majirani, yani hakuna mahusiano mazuri, wamefunga. Mwisho wa siku inakusababishia wewe kutokuwa na ushirika mzuri na Yesu Kristo na Mungu wako. Kwa hiyo hizi ni sekta ambazo nilikuwa nimependa ku mention ili kila mtu ajue anaombea kipengele gani. Huenda utadondokea katika vipengele vitatu au huenda ni vyote, Mungu ndo anayejua na wewe unayejua. Haleluya, mtu wa Mungu. Kitu cha kusisitiza hapa ni kwanza tutaanza na toba, kwa sababu sisi ni wanadamu, tunakosea, bado tuko katika miili dhaifu, tunamtenda Mungu dhambi. Kwa tutaenda kujitakasa. Yes, utajitakasa hata unapoanza kwanza maombi haya, hakikisha unajitakasa, unaomba toba na rehema, kisha unaenda kusali haya maombi. Haleluya. Yani twende mbele za Mungu tukiwa wasafi. Ukienda huku mchafu, maombi yako ni kama makelele masikioni mwa Mungu, hata yasikia itakuwa ni kazi bure. Kwa hiyo tuanze kwa kualika ufalme wa mbinguni. Yes. Yani inakupa ile format ya kuomba. Najua kuna wanaojua na kuna ambao hawajui kuomba. Sasa Yesu Kristo ambaye yeye ndio msingi mkuu alituachia ile sala, aliwaachia wanafunzi wake kwamba mnapoomba ombeni hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Yani tutaanza kuita ufalme wa mbinguni, tutawalika ufalme wa mbinguni, tutaalika hapo tulipo, watashuka kwa imani. Kisha tutatubu. Yes, tunatubu dhambi zetu zote. Inategemea, unaweza ukaanza na toba kisha ukaanza hiyo sala Kwamba unaalika ufalme wa mbinguni vyovyote vile kadri Roho Mtakatifu anavyokusukuma. Yes. Kuna wengine wanafanyaga toba katikati, kuna wengine wanaanzaga toba ndipo wanaanza kufanya maombi ya hiyo sala ya Baba Yetu. Yes. Sasa ukishatubia utalika ufalme wa mbinguni hapo, malaika, Yesu Kristu, Roho Mtakatifu akusaidie kusali, kwa sababu peke yetu hatuwezi kusali, hatuwezi kuomba, lakini Roho hutusaidia kuomba kwa kuugua. Haleluya, mtu wa Mungu. Yes, ukishalika kwa imani hivyo utaomba mapenzi ya Mungu yatimizwe. Yes. Yes. Amna, tunalitukuza jina la Mungu kwanza, jina lako litukuzwe. Kwa hiyo utalitukuza jina la Mungu kwa sifa, amini kwa kuimba nyimbo, yes, kadri vile Roho Mungu anavyokuongoza, lakini vizuri kuimba nyimbo, yes. Kama utatukuza kwa maombi sawa, vile utakavyosukumwa kufanya. Utalitukuza jina la Mungu, kisha utaomba mapenzi ya Mungu yatimie katika maombi haya. Yaani si mapenzi yetu, yes. Kwa sababu kuna sometimes unaweza ukawa una magonjwa, kumbe ni Mungu ameachilia hayo magonjwa ili ajitwalie utukufu. Sasa utakuta utaomba wewe hauponi, Hayo hapo ujue mapenzi ya Mungu yamefanyaje? Hayajatimizwa. Kwa sababu gani? Yeye Mungu ameachilia ule ugonjwa ili ajitolee utukufu, anajua muda ambao atakufungua. Lakini kama ni mpango wa shetani, basi mapenzi ya Mungu yatimizwe, huo ugonjwa utoke, upate kupona. Haleluya, mtu wa Mungu. Kwa hiyo kisha tutaendelea na mahitaji yetu. Mahitaji yetu ni yapi? Ndio hayo maombi ambayo nitayaweka kwa vipengele pengele, kwa viportion hapa. Ya, kama utaombea afya, utaombea elimu, vyovyote vile kadri wewe unavyoona sehemu ambazo zinahitaji kuwekewa ulinzi na zinahitaji maombi. Haleluya, mtu wa Mungu. Yes. Kisha tutaomba Mungu atuepushe na vishawishi. Yes. Yes, kisha tutaomba sasa. Yes, hivyo. Tutafunga kwa kutumia damu ya Yesu kama Ufunuo unavyosema walimshinda kwa damu ya mwanakondoo. Kwa hiyo tutatoa damu ya Yesu Kristo, tutafunika maombi hayo yote kwa imani tukiamini kwamba tumeshapokea, ameshakuwa yetu. Haleluya, mtu wa Mungu. Nimekupa tu short list kabla ya kuanza kuomba maombi haya ili ujue tunaendaje endaje. Lakini kama kuna namna ambayo unahisi kwamba ukiomba Mungu anakujibu nayo, unaweza ukatumia hiyo. Nimetoa tu short, yani nimetoa tu ile summary ya jinsi ya kuomba kama mtu ambaye hajui kuomba. Yes, tuseme kwa wale mabeginners. Yes. Unaweza ukatumia sala mwongozo ule wa Baba Yetu, sio kuisoma kama ilivyo, hapana. Yani kama hivyo nilivyokuambia kwamba jina lako litukuzwe, namtukuza Mungu kwa sababu ni wewe ambaye unasali. Unasema Mungu mkuu Yesu Kristo, ninaitukuza jina lako, ninakuinua mfalme wa falme, Alfa na Omega. Unataja matendo yake makuu yote, kwamba yeye ndio alipasua bahari ya Shamu, Israeli akapita. Yeye ndio Mungu mkuu, aliongoza baba yetu jangwani kwa wingu, kwa moto hivyo. Unataja matendo yake makuu, aligeuza kuwa nyoka hivyo. Yaani unataja yale matendo makuu na msifu Mungu. Kama kuna vitu vikuu Mungu amekutendea unavitaja, Ulitutoa katika nguvu za giza, umetutoa katika magereza, umetuleta katika nuru. Jina lako lihimidiwe, ninaliinua jina lako, hakuna Mungu kama wewe. Hivyo ndivyo unavyomtukuza Mungu. Kama una nyimbo vile vile you can sing. Yes, hallelujah. Yes. Kwa hiyo kwenye kutubu hapo, yes, kila mtu atatubia dhambi zake zote. Yes, dhambi za kufahamu, kutokufahamu, dhambi unayojua yote unaikiri, unaitaja, unaomba Mungu akusaidie kugeuka, kwa sababu kutubu ni kugeuka. Kwa sababu saa nyingine unaweza ukatubu ukashindwa kugeuka. Yaani hiyo ni kazi ya shetani vile vile saa nyingine. Yaani anakufanya uende tu mbele za Mungu kimazoea. Unatubu lakini mwisho wa siku kugeuka inashindikana, unakuja unarudi tena kwenye dhambi ile ile. Kwa hiyo hiyo inakuwa sio toba ya kweli. Kwa hiyo tunamwomba Mungu, tunaomba nguvu za Roho Mtakatifu tuweze kugeuka. Kama ulikuwa ni mzinzi, basi uache uzinzi, iwe mwanzo na mwisho hiyo siku uliotubia, usirudi tena kwenye uzinzi. Haleluya, mtu wa Mungu. Haleluya, mtu wa Mungu. Tutaenda kuombea sasa afya. Wewe kama una matatizo ya afya mbalimbali, huu ni muda wako, twende mbele za Mungu tuombe. Ewe uchawi wa mafundo uliyeshika afya yangu, ukaniletea pressure, kisukari, kansa, HIV, kupoteza kumbukumbu, kifafa, kujikojolea, ugonjwa wa moyo, mapafu, maini, figo, kupooza, vidonda visivyopona, uvimbe wa aina yoyote katika mwili, ndani ya mwili, nje ya mwili, ugonjwa wowote uliofungwa kwa mafundo ndani ya mwili wangu, kupitia nyayo za miguu, kupitia kivuli, picha, vitu nilivyowahi kuvishika, documents, karatasi, CV, soksi, nguo za ndani zote, kitambaa cha mkononi, nguo za aina yoyote, vyombo vyote vya ndani, hereni, cheni, shanga, pete, vyote navyotumia juu ya mwili wangu, vyote nilivyowahi kuibiwa au Kupoteza na yanayofanana kama hayo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, mafundo ya kitambaa cheupe, chekundu, cheusi, kijani, makufuli, kamba, minyororo, ngozi ya mnyama au yanayofanana na hayo, ambayo mafundo hayo yapo milimani, kando ya mito, nyumba za wachawi, pembezoni mwa bahari, vimedidimizwa majini, tumboni mwa kitu chochote, vimepeperushwa kwa upepo, makaburini, juu ya miti, chini ya miti, mapangoni, chini ya daraja, kwenye mitaro, chini ya jiwe, boksi, mfuko, chupa, vyungu, vibuyu, pembe au sehemu yoyote ile juu ya ardhi, angani, baharini na chini ya bahari. Neno la Bwana linasema Hesabu 23:23, hakuna uchawi Yakobo wala uganga juu ya Israeli. Kwa neno hilo mafundo yote ya uchawi popote yalipo na yateketeza kwa moto na kuyahukumu kwa damu ya Yesu, sawasawa na Isaya 4:4. Ninaachilia damu ya Yesu ya utakaso juu ya dhambi yoyote ya mashitaka juu yangu, sawasawa na Korinto wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7. Ninaachilia damu ya Yesu ya rufaa na ya vita ikafanye vita na madhabahu hizo zilizonishikilia, sawasawa na Kolosai wa pili sura ya 14 mstari wa 15. Ninaachilia damu ya Yesu ya kufuta hukumu katika haya mafundo, sawasawa na Warumi 8 mstari wa 1. Katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu ninapasua pasua hizo madhabahu zenye mafundo hayo, sawasawa na Wafalme wa kwanza sura ya 13 mstari wa 1 hadi wa 5. Ninawavunja vunja na kuwabomoa wasimamizi na watekelezaji wa mashtaka yoyote yaliyopo katika mafundo hayo, sawasawa na Nyakati wa pili sura 23 mstari wa 17. Ninapasua na kuyeyusha hayo mafundo kwa damu ya Yesu, kwa moto wa Roho Mtakatifu. Ninaamuru mafundo hayo kupasuka sasa kwa jina la Yesu. Ninaalika malaika wa vita kwenda kufungua hayo mafundo sasa popote yalipo katika jina la Yesu Kristo. Mafundo pasuka sasa kwa jina la Yesu Kristo. Mafundo funguka sasa kwa moto wa Yesu, moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Mafundo chanika sasa kwa damu ya Yesu. Mafundo na kuamuru potea sasa kwa jina la Yesu Kristo. Chochote kilichofungwa na amuru kuachiliwa sasa kwa moto wa Yesu. Na amuru kuwa huru sasa kwa damu ya Yesu. Na amuru kupokea uponyaji sasa kwa jina la Yesu Kristo. Ninaamuru roho yangu kuachiliwa sasa kwa jina la Yesu Kristo. Ushuhuda wangu kuachiliwa sasa kwa jina la Yesu Kristo. Sifa yangu kuachiliwa sasa kwa jina la Yesu Kristo. Ninaamuru uzima sasa kwa iko kilichotamkiwa umauti kwa jina la Yesu Kristo kiwe kizima sasa kwa jina la Yesu Kristo. Ninaamuru hiko kifungo kupotea sasa kwa jina la Yesu Kristo, kufutika sasa kwa jina la Yesu Kristo. Mafundo na nguvu ya mafundo, wasimamizi, stoo ya mafundo, madhabahu iliyoshikilia, ninavitamkia vitu vyote umauti kufa sasa kwa jina la Yesu Kristo. Hizo sadaka, manuizo, laana nazitamkia maumauti kufa sasa kwa jina la Yesu Kristo. Sheria iliyotumika na misingi ya hiyo madhabahu za mafundo naamuru kuporomoka sasa kwa jina la Yesu Kristo. Natamkia mauti hiyo mafundo na vitu vyote ndani yake katika jina la Yesu Kristo lililo hai. Tunaomba hayo kwa jina la Yesu Kristo, amen. Haleluya, haleluya, mtu wa Mungu. Tunaendelea na maombi ya kuombea elimu. Huenda wewe elimu yako inateteleka, sasa ni muda wako. Simama mtu wa Mungu, mwambie Mungu, nivalishe silaha zako zote nikapate kushinda hii vita katika jina la Yesu Kristo. Ewe uchawi wa mafundo uliyeshika elimu yangu kwa njia ya magonjwa, kupoteza kumbukumbu, kuharibu uchumi wa wasaidizi wangu kwa nguvu za giza, kutokuelewa darasani, udhaifu wa mwili kupitia nyayo za miguu, kupitia kivuli, picha, vitu nilivyowahi kuvishika, dokumenti, karatasi, CV, soksi, nguo za ndani zote, kitambaa cha mkononi, nguo za aina yoyote, vyombo vyote vya ndani, hereni, cheni, shanga, pete, vyote ninavyotumia juu ya mwili wangu, vyote nilivyowahi kuibiwa au kupoteza na yanayofanana na kama hayo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, mafundo ya kitambaa cheupe, chekundu, cheusi, kijani, makufuli, kamba, minyororo, ngozi ya wanyama au yanayofanana kama hayo, ambayo mafundo hayo yapo milimani, kando ya mito, nyumba za wachawi, pembezoni mwa bahari, vimedidimizwa majini, tumboni mwa kitu chochote, vimepeperushwa kwa upepo, makaburini, juu ya miti, chini ya miti, mapangoni, chini ya daraja, kwenye mitaro, chini ya jiwe, boksi, mfuko, chupa, vyungu, vibuyu, pembe au sehemu yoyote ile juu ya ardhi, angani, baharini na chini ya bahari. Neno la Bwana linasema katika Hesabu 23:23, hakuna uchawi juu ya Yakobo wala hakuna Uganga juu ya Israeli. Kwa neno hilo mafundo yote ya uchawi popote yalipo na yateketeza kwa moto wa Yesu, na ya hukumu kwa damu ya Yesu, sawa sawa na Isaya 4:4. Ninaachilia damu ya Yesu ya utakaso juu ya dhambi yoyote ya mashtaka juu yangu, sawa sawa na Wakorintho wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7. Ninaachilia damu ya Yesu ya rufaa na ya vita ikafanye vita na madhabahu hizo zilizonishikilia, sawa sawa na Wakolosai wa pili sura ya 14 mstari wa 15. Ninaachilia damu ya Yesu ya kufuta hukumu katika haya mafundo, sawa sawa na Warumi sura 8 mstari wa 1. Katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu ninapasua pasua hizo madhabahu zenye mafundo hayo, sawa sawa na Wafalme wa kwanza sura ya 13 mstari wa 1 hadi wa 5. Ninawavunja vunja, kuwabomoa wasimamizi, watekelezaji wa mashtaka yoyote yaliyopo katika mafundo hayo, sawa sawa na Nyakati wa pili sura ya 23 mstari wa 17. Ninapasua, ninayeyusha hayo mafundo kwa damu ya Yesu, kwa moto wa Roho Mtakatifu. Ninaamuru mafundo hayo kupasuka sasa kwa jina la Yesu Kristo. Ninaalika malaika wa vita kwenda kufungua hayo mafundo sasa popote alipo katika jina la Yesu Kristo. Ninaalika malaika wa vita kwenda kufungua hayo mafundo sasa popote alipo katika jina la Yesu Kristo. Mafundo pasuka sasa kwa jina la Yesu Kristo. Mafundo funguka sasa kwa moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Mafundo chanika sasa kwa damu ya Yesu. Mafundo na kuamuru potea sasa kwa jina la Yesu Kristo. Chochote kilichofungwa naamuru kuachilia sasa kwa moto wa Yesu. Naamuru kuwa huru sasa kwa damu ya Yesu. Naamuru kupokea uponyaji sasa kwa jina la Yesu Kristo. Ninaamuru roho yangu kuachiliwa sasa kwa jina la Yesu Kristo. Ushuhuda wangu kuachiliwa sasa kwa jina la Yesu Kristo. Sifa yangu kuachiliwa sasa kwa jina la Yesu. Ninaamuru uzima sasa kwa iko kilichotamkiwa mauti kwa jina la Yesu Kristo kiwe kizima sasa kwa jina la Yesu Kristo. Ninaamuru iko kifungo kupotea sasa kwa jina la Yesu Kristo, kufutika sasa kwa jina la Yesu Kristo. Mafundo na nguvu ya mafundo, wasimamizi, stoo ya mafundo, madhabahu iliyoshikilia, ninavitamkia vitu vyote mauti kufa sasa kwa jina la Yesu Kristo. Hizo sadaka, maanuizo, laana, ninazitamkia mauti kufa sasa kwa jina la Yesu Kristo. Sheria iliyotumika na misingi hiyo ya madhabahu za mafundo naamuru kuporomoka sasa kwa jina la Yesu Kristo. Natamkia mauti hiyo mafundo na vitu vyote ndani yake katika jina la Yesu Kristo iliyo hai. Ninaomba hayo kwa jina la Yesu Kristo, amen. Haleluya, haleluya, mtu wa Mungu, tunaenda kuombea kazi sasa. Uwe na umehangaika sana au una kazi lakini kazini huelewi elewi, wanataka wanakutishia kufukuza kazi, au umetafuta kazi sana upati. Tunaenda sasa kuombea Bwana. Ewe uchawi wa mafundo uliyeshika kazi yangu au nafasi ya kazi yangu kupitia nyayo za miguu, kupitia kivuli, picha, vitu nilivyowahi kuvishika, dokumenti, karatasi, CV, soksi, nguo za ndani zote, kitambaa cha mkononi, nguo za aina yoyote, vyombo vyote vya ndani, hereni, cheni, shanga, pete, vyote ninavyotumia juu ya mwili wangu, vyote nilivyowahi kuibiwa au kupoteza na yanayofanana na kama hayo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, mafundo ya kitambaa cheupe, chekundu, cheusi, kijani, makufuli, kamba, minyororo, ngozi ya wanyama au yanayofanana kama hayo, ambayo mafundo hayo yapo milimani, kando ya mito, nyumba za wachawi, pembezoni mwa bahari, vimedidimizwa majini, tumboni mwa kitu chochote, vimepeperushwa kwa upepo, makaburini, juu ya miti, chini ya miti, mapangoni, chini ya daraja, kwenye mitaro, chini ya jiwe, boksi, mfuko, chupa, vyungu, vibuyu, pembe au sehemu yoyote ile, juu ya ardhi, angani, baharini na chini ya bahari. Neno la Bwana linasema katika Hesabu 23:23, hakuna uchawi juu ya Yakobo wala hakuna uganga juu ya Israeli. Kwa neno hilo mafundo yote ya uchawi popote yalipo na yateketeza kwa moto wa Yesu, na ya hukumu kwa damu ya Yesu, sawa sawa na Isaya 4:4. Ninaachilia damu ya Yesu ya utakaso juu ya dhambi yoyote ya mashtaka juu yangu, sawa sawa na Wakorintho wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7. Ninaachilia damu ya Yesu ya rufaa na ya vita ikafanye vita na madhabahu hizo zilizonishikilia, sawa sawa na Wakolosai wa pili sura ya 14 mstari wa 15. Ninaachilia damu ya Yesu ya kufuta hukumu katika haya mafundo, sawa sawa na Warumi sura 8 mstari wa 1. Katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu ninapasua pasua hizo madhabahu zenye mafundo hayo, sawa sawa na Wafalme wa kwanza sura ya 13 mstari wa 1 hadi wa 5. Ninawavunja vunja, kuwabomoa wasimamizi, watekelezaji wa mashtaka yoyote yaliyopo katika mafundo hayo, sawa sawa na Nyakati wa pili sura ya 23 mstari Wa 17, ninapasua, ninayeyusha hayo mafundo kwa damu ya Yesu, kwa moto wa Roho Mtakatifu. Ninaamuru mafundo hayo kupasuka sasa kwa jina la Yesu Kristo. Ninaalika malaika wa vita kwenda kufungua hayo mafundo sasa popote alipo katika jina la Yesu Kristo. Ninaalika malaika wa vita kwenda kufungua hayo mafundo sasa popote alipo katika jina la Yesu Kristo. Mafundo pasuka sasa kwa jina la Yesu Kristo. Mafundo funguka sasa kwa moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Mafundo chanika sasa kwa damu ya Yesu. Mafundo na kuamuru potea sasa kwa jina la Yesu Kristo. Chochote kilichofungwa naamuru kuachilia sasa kwa moto wa Yesu. Naamuru kuwa huru sasa kwa damu ya Yesu. Naamuru kupokea uponyaji sasa kwa jina la Yesu Kristo. Ninaamuru roho yangu kuachiliwa sasa kwa jina la Yesu Kristo. Ushuhuda wangu kuachiliwa sasa kwa jina la Yesu Kristo. Sifa yangu kuachiliwa sasa kwa jina la Yesu. Ninaamuru uzima sasa kwa iko kilichotamkiwa mauti kwa jina la Yesu Kristo kiwe kizima sasa kwa jina la Yesu Kristo. Ninaamuru iko kifungo kupotea sasa kwa jina la Yesu Kristo, kufutika sasa kwa jina la Yesu Kristo. Mafundo na nguvu ya mafundo, wasimamizi, stoo ya mafundo, madhabahu iliyoshikilia, ninavitamkia vitu vyote mauti kufa sasa kwa jina la Yesu Kristo. Hizo sadaka, maanuizo, laana, ninazitamkia mauti kufa sasa kwa jina la Yesu Kristo. Sheria iliyotumika na misingi hiyo ya madhabahu za mafundo naamuru kuporomoka sasa kwa jina la Yesu Kristo. Natamkia mauti hiyo mafundo na vitu vyote ndani yake katika jina la Yesu Kristo iliyo hai. Ninaomba hayo kwa jina la Yesu Kristo, amen. Haleluya. Mtu wa Mungu, tunaenda kuombea ndoa sasa. Twende mbele za Bwana. E uchawi wa mafundo uliyeshika ndoa yangu ukanisababishia kutokuwa na maelewano, mpasuko, kushindana, kuondoa upendo wa kwanza, kuharibu uchumi wa ndoa, kuleta magonjwa, kutokupata mimba, machafuko yote katika ndoa, kupitia mafundo, kupitia nyayo za miguu, kupitia kivuli, kupitia picha, vitu nilivyowahi kuvishika, dokumenti, karatasi, CV, soksi, nguo za ndani zote, kitambaa cha mkononi, nguo za aina yoyote, vyombo vyote vya ndani, hereni, cheni, shanga, pete, vyote ninavyotumia juu ya mwili wangu, vyote nilivyowahi kuibiwa au kupoteza na yanayofanana na kama hayo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, mafundo ya kitambaa cheupe, chekundu, cheusi, kijani, makufuli, kamba, minyororo, ngozi ya wanyama au yanayofanana kama hayo, ambayo mafundo hayo yapo milimani, kando ya mito, nyumba za wachawi, pembezoni mwa bahari, vimedidimizwa majini, tumboni mwa kitu chochote, vimepeperushwa kwa upepo, makaburini, juu ya miti, chini ya miti, mapangoni, chini ya daraja, kwenye mitaro, chini ya jiwe, boksi, mfuko, chupa, vyungu, vibuyu, pembe au sehemu yoyote ile, juu ya ardhi, angani, baharini na chini ya bahari. Neno la Bwana linasema katika Hesabu 23:23, hakuna uchawi juu ya Yakobo wala hakuna uganga juu ya Israeli. Kwa neno hilo mafundo yote ya uchawi popote yalipo na yateketeza kwa moto wa Yesu, na ya hukumu kwa damu ya Yesu, sawasawa na Isaya 4:4. Ninaachilia damu ya Yesu ya utakaso juu ya dhambi yoyote ya mashtaka juu yangu, sawasawa na Wakorintho wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7. Ninaachilia damu ya Yesu ya rufaa na ya vita ikafanye vita na madhabahu hizo zilizonishikilia, sawasawa na Wakolosai wa pili sura ya 14 mstari wa 15. Ninaachilia damu ya Yesu ya kufuta hukumu katika haya mafundo, sawa sawa na Warumi sura 8 mstari wa kwanza. Katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu ninapasua pasua hizo madhabahu zenye mafundo hayo, sawa sawa na Wafalme wa kwanza sura ya 13 mstari wa kwanza hadi wa 5. Ninawavunja vunja, kuwabomoa wasimamizi, watekelezaji wa mashtaka yoyote yaliyopo katika mafundo hayo, sawa sawa na Nyakati wa pili sura ya 23 mstari wa 17. Ninapasua, ninayeyusha hayo mafundo kwa damu ya Yesu, kwa moto wa Roho Mtakatifu. Ninaamuru mafundo hayo kupasuka sasa kwa jina la Yesu Kristo. Ninaalika malaika wa vita kwenda kufungua hayo mafundo sasa popote alipo katika jina la Yesu Kristo. Ninaalika malaika wa vita kwenda kufungua hayo mafundo sasa popote alipo katika jina la Yesu Kristo. Mafundo pasuka sasa kwa jina la Yesu Kristo. Mafundo funguka sasa kwa moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Mafundo chanika sasa kwa damu ya Yesu. Mafundo na kuamuru potea sasa kwa jina la Yesu Kristo. Chochote kilichofungwa naamuru kuachilia sasa kwa moto wa Yesu. Naamuru kuwa huru sasa kwa damu ya Yesu. Naamuru kupokea uponyaji sasa kwa jina la Yesu Kristo. Ninaamuru roho yangu kuachiliwa sasa kwa jina la Yesu Kristo. Ushuhuda wangu kuachiliwa sasa kwa jina la Yesu Kristo. Sifa yangu kuachiliwa sasa kwa jina la Yesu. Ninaamuru uzima sasa kwa iko kilicho Kilichotamkiwa mauti kwa jina la Yesu Kristo kiwe kizima sasa kwa jina la Yesu Kristo. Ninaamuru iko kifungo kupotea sasa kwa jina la Yesu Kristo, kufutika sasa kwa jina la Yesu Kristo. Mafundo na nguvu ya mafundo, wasimamizi, stoo ya mafundo, madhabahu iliyoshikilia, ninavitamkia vitu vyote mauti kufa sasa kwa jina la Yesu Kristo. Hizo sadaka, maanuizo, laana, ninazitamkia mauti kufa sasa kwa jina la Yesu Kristo. Sheria iliyotumika na misingi hiyo ya madhabahu za mafundo naamuru kuporomoka sasa kwa jina la Yesu Kristo. Natamkia mauti hiyo mafundo na vitu vyote ndani yake katika jina la Yesu Kristo iliyo hai. Ninaomba hayo kwa jina la Yesu Kristo, amen. Oh, haleluya, mtu wa Mungu, tunaenda kuombea biashara sasa katika jina la Yesu Kristo. Ewe uchawi wa mafundo uliyeshika biashara na miradi yangu kunisababishia hasara, kufunga duka au mradi, madeni, kutokuwa na wateja wa aina zote za mafundo katika biashara au miradi, kupitia nyayo za miguu, kupitia kivuli, vitu nilivyowahi kuvishika, dokumenti, karatasi, CV, soksi, nguo za ndani zote, kitambaa cha mkononi, nguo za aina yoyote, vyombo vyote vya ndani, hereni, cheni, shanga, pete, vyote ninavyotumia juu ya mwili wangu, vyote nilivyowahi kuibiwa au kupoteza na yanayofanana na kama hayo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, mafundo ya kitambaa cheupe, chekundu, cheusi, kijani, makufuli, kamba, minyororo, ngozi ya wanyama au yanayofanana kama hayo, ambayo mafundo hayo yapo milimani, kando ya mito, nyumba za wachawi, pembezoni mwa bahari, vimedidimizwa majini, tumboni mwa kitu chochote, vimepeperushwa kwa upepo, makaburini, juu ya miti, chini ya miti, mapangoni, chini ya daraja, kwenye mitaro, chini ya jiwe, boksi, mfuko, chupa, vyungu, vibuyu, pembe au sehemu yoyote ile, juu ya ardhi, angani, baharini na chini ya bahari. Neno la Bwana linasema katika Hesabu 23:23, hakuna uchawi juu ya Yakobo wala hakuna uganga juu ya Israeli. Kwa neno hilo mafundo yote ya uchawi popote yalipo na yateketeza kwa moto wa Yesu, na ya hukumu kwa damu ya Yesu, sawa sawa na Isaya 4:4. Ninaachilia damu ya Yesu ya utakaso juu ya dhambi yoyote ya mashtaka juu yangu, sawa sawa na Wakorintho wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7. Ninaachilia damu ya Yesu ya rufaa na ya vita ikafanye vita na madhabahu hizo zilizonishikilia, sawa sawa na Wakolosai wa pili sura ya 14 mstari wa 15. Ninaachilia damu ya Yesu ya kufuta hukumu katika haya mafundo, sawa sawa na Warumi sura 8 mstari wa kwanza. Katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu ninapasua pasua hizo madhabahu zenye mafundo hayo, sawa sawa na Wafalme wa kwanza sura ya 13 mstari wa kwanza hadi wa 5. Ninawavunja vunja, kuwabomoa wasimamizi, watekelezaji wa mashtaka yoyote yaliyopo katika mafundo hayo, sawa sawa na Nyakati wa pili sura ya 23 mstari wa 17. Ninapasua, ninayeyusha hayo mafundo kwa damu ya Yesu, kwa moto wa Roho Mtakatifu. Ninaamuru mafundo hayo kupasuka sasa kwa jina la Yesu Kristo. Ninaalika malaika wa vita kwenda kufungua hayo mafundo sasa popote alipo katika jina la Yesu Kristo. Ninaalika malaika wa vita kwenda kufungua hayo mafundo sasa popote alipo katika jina la Yesu Kristo. Mafundo pasuka sasa kwa jina la Yesu Kristo. Mafundo funguka sasa kwa moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Mafundo chanika sasa kwa damu ya Yesu. Mafundo na kuamuru potea sasa kwa jina la Yesu Kristo. Chochote kilichofungwa naamuru kuachilia sasa kwa moto wa Yesu. Naamuru kuwa huru sasa kwa damu ya Yesu. Naamuru kupokea uponyaji sasa kwa jina la Yesu Kristo. Ninaamuru roho yangu kuachiliwa sasa kwa jina la Yesu Kristo. Ushuhuda wangu kuachiliwa sasa kwa jina la Yesu Kristo. Sifa yangu kuachiliwa sasa kwa jina la Yesu. Ninaamuru uzima sasa kwa iko kilichotamkiwa mauti kwa jina la Yesu Kristo kiwe kizima sasa kwa jina la Yesu Kristo. Ninaamuru iko kifungo kupotea sasa kwa jina la Yesu Kristo, kufutika sasa kwa jina la Yesu Kristo. Mafundo na nguvu ya mafundo, wasimamizi, stoo ya mafundo, madhabahu iliyoshikilia, ninavitamkia vitu vyote mauti kufa sasa kwa jina la Yesu Kristo. Hizo sadaka, maanuizo, laana, ninazitamkia mauti kufa sasa kwa jina la Yesu Kristo. Sheria iliyotumika na misingi hiyo ya madhabahu za mafundo naamuru kuporomoka sasa kwa jina la Yesu Kristo. Natamkia mauti hiyo mafundo na vitu vyote ndani yake katika jina la Yesu Kristo iliyo hai. Ninaomba hayo kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Haleluya, haleluya, mtu wa Mungu, tunaenda kuombea vibali sasa katika jina la Yesu Kristu. Ewe uchawi wa mafundo uliyeshika vibali au kuongezeka, kupanua hema kupitia nyayo za miguu yangu, kupitia picha, vitu nilivyowahi kuvishika, dokumenti, karatasi, CV, soksi, nguo za ndani zote, kitambaa cha mkononi, nguo za aina yoyote, vyombo vyote vya ndani, hereni, cheni, shanga, pete, vyote ninavyotumia juu ya mwili wangu, vyote nilivyowahi kuibiwa au kupoteza na yanayofanana na kama hayo, kwa jina la Yesu Kristu, kwa damu ya Yesu, mafundo ya kitambaa cheupe, chekundu, cheusi, kijani, makufuli, kamba, minyororo, ngozi ya wanyama au yanayofanana kama hayo, ambayo mafundo hayo yapo milimani, kando ya mito, nyumba za wachawi, pembezoni mwa bahari, vimedidimizwa majini, tumboni mwa kitu chochote, vimepeperushwa kwa upepo, makaburini, juu ya miti, chini ya miti, mapangoni, chini ya daraja, kwenye mitaro, chini ya jiwe, boksi, mfuko, chupa, vyungu, vibuyu, pembe au sehemu yoyote ile, juu ya ardhi, angani, baharini na chini ya bahari. Neno la Bwana linasema katika Hesabu 23:23, hakuna uchawi juu ya Yakobo wala hakuna uganga juu ya Israeli. Kwa neno hilo mafundo yote ya uchawi popote yalipo na yateketeza kwa moto wa Yesu, na ya hukumu kwa damu ya Yesu, sawa sawa na Isaya 4:4. Ninaachilia damu ya Yesu ya utakaso juu ya dhambi yoyote ya mashtaka juu yangu, sawa sawa na Wakorintho wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7. Ninaachilia damu ya Yesu ya rufaa na ya vita ikafanye vita na madhabahu hizo zilizonishikilia, sawa sawa na Wakolosai wa pili sura ya 14 mstari wa 15. Ninaachilia damu ya Yesu ya kufuta hukumu katika haya mafundo, sawa sawa na Warumi sura 8 mstari wa 1. Katika jina la Yesu Kristu, kwa damu ya Yesu ninapasua pasua hizo madhabahu zenye mafundo hayo, sawa sawa na Wafalme wa kwanza sura ya 13 mstari wa 1 hadi wa 5. Ninawavunja vunja, kuwabomoa wasimamizi, watekelezaji wa mashtaka yoyote yaliyopo katika mafundo hayo, sawa sawa na Nyakati wa pili sura ya 23 mstari wa 17. Ninapasua, ninayeyusha hayo mafundo kwa damu ya Yesu, kwa moto wa Roho Mtakatifu. Ninaamuru mafundo hayo kupasuka sasa kwa jina la Yesu Kristu. Ninaalika malaika wa vita kwenda kufungua hayo mafundo sasa popote alipo katika jina la Yesu Kristu. Ninaalika malaika wa vita kwenda kufungua hayo mafundo sasa popote alipo katika jina la Yesu Kristu. Mafundo pasuka sasa kwa jina la Yesu Kristu. Mafundo funguka sasa kwa moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristu. Mafundo chanika sasa kwa damu ya Yesu. Mafundo na kuamuru potea sasa kwa jina la Yesu Kristu. Chochote kilichofungwa naamuru kuachilia sasa kwa moto wa Yesu. Naamuru kuwa huru sasa kwa damu ya Yesu. Naamuru kupokea uponyaji sasa kwa jina la Yesu Kristu. Ninaamuru roho yangu kuachiliwa sasa kwa jina la Yesu Kristu. Ushuhuda wangu kuachiliwa sasa kwa jina la Yesu Kristu. Sifa yangu kuachiliwa sasa kwa jina la Yesu. Ninaamuru uzima sasa kwa iko kilichotamkiwa mauti kwa jina la Yesu Kristu kiwe kizima sasa kwa jina la Yesu Kristu. Ninaamuru iko kifungo kupotea sasa kwa jina la Yesu Kristu, kufutika sasa kwa jina la Yesu Kristu. Mafundo na nguvu ya mafundo, wasimamizi, stoo ya mafundo, madhabahu iliyoshikilia, ninavitamkia vitu vyote mauti kufa sasa kwa jina la Yesu Kristu. Hizo sadaka, maanuizo, laana, ninazitamkia mauti kufa sasa kwa jina la Yesu Kristu. Sheria iliyotumika na misingi hiyo ya madhabahu za mafundo naamuru kuporomoka sasa kwa jina la Yesu Kristu. Natamkia mauti hiyo mafundo na vitu vyote ndani yake katika jina la Yesu Kristu iliyo hai. Ninaomba hayo kwa jina la Yesu Kristu, amen. Haleluya, tuombee huduma sasa. Ewe uchawi wa mafundo uliyeshika huduma yangu kupitia nyayo za miguu, kupitia kivuli, picha, vitu nilivyowahi kuvishika, dokumenti, karatasi, CV, soksi, nguo za ndani zote, kitambaa cha mkononi, nguo za aina yoyote, vyombo vyote vya ndani, hereni, cheni, shanga, pete, vyote ninavyotumia juu ya mwili wangu, vyote nilivyowahi kuibiwa au kupoteza na yanayofanana na kama hayo, kwa jina la Yesu Kristu, kwa damu ya Yesu, mafundo ya kitambaa cheupe, chekundu, cheusi, kijani, makufuli, kamba, minyororo, ngozi ya wanyama au yanayofanana kama hayo, ambayo mafundo hayo yapo milimani, kando ya mito, nyumba za wachawi, pembezoni mwa bahari, vimedidimizwa majini, tumboni mwa kitu chochote, vimepeperushwa kwa upepo, makaburini, juu ya miti, chini ya miti, mapangoni, chini ya daraja, kwenye mitaro, chini ya jiwe, boksi, mfuko, chupa, vyungu, vibuyu, pembe au sehemu yoyote ile, juu ya ardhi.
Angani, baharini na chini ya bahari. Neno la Bwana linasema katika Hesabu 23:23, hakuna uchawi juu ya Yakobo wala hakuna uganga juu ya Israeli. Kwa neno hilo mafundo yote ya uchawi popote yalipo na yateketeza kwa moto wa Yesu, na ya hukumu kwa damu ya Yesu, sawa sawa na Isaya 4:4. Ninaachilia damu ya Yesu ya utakaso juu ya dhambi yoyote ya mashtaka juu yangu, sawa sawa na Wakorintho wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7. Ninaachilia damu ya Yesu ya rufaa na ya vita ikafanye vita na madhabahu hizo zilizonishikilia, sawa sawa na Wakolosai wa pili sura ya 14 mstari wa 15. Ninaachilia damu ya Yesu ya kufuta hukumu katika haya mafundo, sawa sawa na Warumi sura 8 mstari wa 1. Katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu ninapasua pasua hizo madhabahu zenye mafundo hayo, sawa sawa na Wafalme wa kwanza sura ya 13 mstari wa 1 hadi wa 5. Ninawavunja vunja, kuwabomoa wasimamizi, watekelezaji wa mashtaka yoyote yaliyopo katika mafundo hayo, sawa sawa na Nyakati wa pili sura ya 23 mstari wa 17. Ninapasua, ninayeyusha hayo mafundo kwa damu ya Yesu, kwa moto wa Roho Mtakatifu. Ninaamuru mafundo hayo kupasuka sasa kwa jina la Yesu Kristo. Ninaalika malaika wa vita kwenda kufungua hayo mafundo sasa popote alipo katika jina la Yesu Kristo. Ninaalika malaika wa vita kwenda kufungua hayo mafundo sasa popote alipo katika jina la Yesu Kristo. Mafundo pasuka sasa kwa jina la Yesu Kristo. Mafundo funguka sasa kwa moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Mafundo chanika sasa kwa damu ya Yesu. Mafundo na kuamuru potea sasa kwa jina la Yesu Kristo. Chochote kilichofungwa naamuru kuachilia sasa kwa moto wa Yesu. Naamuru kuwa huru sasa kwa damu ya Yesu. Naamuru kupokea uponyaji sasa kwa jina la Yesu Kristo. Ninaamuru roho yangu kuachiliwa sasa kwa jina la Yesu Kristo. Ushuhuda wangu kuachiliwa sasa kwa jina la Yesu Kristo. Sifa yangu kuachiliwa sasa kwa jina la Yesu. Ninaamuru uzima sasa kwa iko kilichotamkiwa mauti kwa jina la Yesu Kristo kiwe kizima sasa kwa jina la Yesu Kristo. Ninaamuru iko kifungo kupotea sasa kwa jina la Yesu Kristo, kufutika sasa kwa jina la Yesu Kristo. Mafundo na nguvu ya mafundo, wasimamizi, stoo ya mafundo, madhabahu iliyoshikilia, ninavitamkia vitu vyote mauti kufa sasa kwa jina la Yesu Kristo. Hizo sadaka, maanuizo, laana, ninazitamkia mauti kufa sasa kwa jina la Yesu Kristo. Sheria iliyotumika na misingi hiyo ya madhabahu za mafundo naamuru kuporomoka sasa kwa jina la Yesu Kristo. Natamkia mauti hiyo mafundo na vitu vyote ndani yake katika jina la Yesu Kristo iliyo hai. Ninaomba hayo kwa jina la Yesu Kristo, amen. Tunaombea uchumi sasa, mtu wa Mungu. Ewe uchawi wa mafundo ulioshika uchumi wangu kunisababishia ufukara, umasikini, mapooza, utasa na madeni, kutokufanikiwa, mauti katika kila jambo kupitia nyayo za miguu yangu, kivuli, picha, vitu nilivyowahi kuvishika, dokumenti, karatasi, CV, soksi, nguo za ndani zote, kitambaa cha mkononi, nguo za aina yoyote, vyombo vyote vya ndani, hereni, cheni, shanga, pete, vyote ninavyotumia juu ya mwili wangu, vyote nilivyowahi kuibiwa au kupoteza na yanayofanana na kama hayo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, mafundo ya kitambaa cheupe, chekundu, cheusi, kijani, makufuli, kamba, minyororo, ngozi ya wanyama au yanayofanana kama hayo, ambayo mafundo hayo yapo milimani, kando ya mito, nyumba za wachawi, pembezoni mwa bahari, vimedidimizwa majini, tumboni mwa kitu chochote, vimepeperushwa kwa upepo, makaburini, juu ya miti, chini ya miti, mapangoni, chini ya daraja, kwenye mitaro, chini ya jiwe, boksi, mfuko, chupa, vyungu, vibuyu, pembe au sehemu yoyote ile, juu ya ardhi, angani, baharini na chini ya bahari. Neno la Bwana linasema katika Hesabu 23:23, hakuna uchawi juu ya Yakobo wala hakuna uganga juu ya Israeli. Kwa neno hilo mafundo yote ya uchawi popote yalipo na yateketeza kwa moto wa Yesu, na ya hukumu kwa damu ya Yesu, sawa sawa na Isaya 4:4. Ninaachilia damu ya Yesu ya utakaso juu ya dhambi yoyote ya mashtaka juu yangu, sawa sawa na Wakorintho wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7. Ninaachilia damu ya Yesu ya rufaa na ya vita ikafanye vita na madhabahu hizo zilizonishikilia, sawa sawa na Wakolosai wa pili sura ya 14 mstari wa 15. Ninaachilia damu ya Yesu ya kufuta hukumu katika haya mafundo sawa sawa na Warumi sura 8 mstari wa kwanza. Katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu ninapasua pasua hizo madhabahu zenye mafundo hayo sawa sawa na Wafalme wa Kwanza sura ya 13 mstari wa kwanza hadi wa 5. Ninawavunja vunja, kuwabomoa wasimamizi, watekelezaji wa mashtaka yoyote yaliyopo katika mafundo hayo sawa sawa na Nyakati wa Pili sura ya 23 mstari wa 17. Ninapasua, ninayeyusha hayo mafundo kwa damu ya Yesu, kwa moto wa Roho Mtakatifu. Ninaamuru mafundo hayo kupasuka sasa kwa jina la Yesu Kristo. Ninaalika malaika wa vita kwenda kufungua hayo mafundo sasa popote alipo katika jina la Yesu Kristo. Ninaalika malaika wa vita kwenda kufungua hayo mafundo sasa popote alipo katika jina la Yesu Kristo. Mafundo pasuka sasa kwa jina la Yesu Kristo. Mafundo funguka sasa kwa moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Mafundo chanika sasa kwa damu ya Yesu. Mafundo na kuamuru potea sasa kwa jina la Yesu Kristo. Chochote kilichofungwa naamuru kuachilia sasa kwa moto wa Yesu. Naamuru kuwa huru sasa kwa damu ya Yesu. Naamuru kupokea uponyaji sasa kwa jina la Yesu Kristo. Ninaamuru roho yangu kuachiliwa sasa kwa jina la Yesu Kristo. Ushuhuda wangu kuachiliwa sasa kwa jina la Yesu Kristo. Sifa yangu kuachiliwa sasa kwa jina la Yesu. Ninaamuru uzima sasa kwa iko kilichotamkiwa mauti kwa jina la Yesu Kristo kiwe kizima sasa kwa jina la Yesu Kristo. Ninaamuru iko kifungo kupotea sasa kwa jina la Yesu Kristo, kufutika sasa kwa jina la Yesu Kristo. Mafundo na nguvu ya mafundo, wasimamizi, stoo ya mafundo, madhabahu iliyoshikilia, ninavitamkia vitu vyote mauti kufa sasa kwa jina la Yesu Kristo. Hizo sadaka, maanuizo, laana, ninazitamkia mauti kufa sasa kwa jina la Yesu Kristo. Sheria iliyotumika na misingi hiyo ya madhabahu za mafundo naamuru kuporomoka sasa kwa jina la Yesu Kristo. Natamkia mauti hiyo mafundo na vitu vyote ndani yake katika jina la Yesu Kristo iliyo hai. Ninaomba hayo kwa jina la Yesu Kristo, amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Tunaenda kuombea ufahamu au akili. Ewe uchawi wa mafundo uliyeshika ufahamu au akili yangu kunisababishia uzito wa akili, kutokukumbuka, kutokuzingatia, kutokuwa makini, kuchanganyikiwa, ukichaa wa muda, mlipuko wa akili, maamuzi yasiyofaa, kutokuwa na hisia katika mwili wangu kupitia nyayo za miguu, kivuli, picha, vitu nilivyowahi kuvishika, dokumenti, karatasi, CV, soksi, nguo za ndani zote, kitambaa cha mkononi, nguo za aina yoyote, vyombo vyote vya ndani, hereni, cheni, shanga, pete, vyote ninavyotumia juu ya mwili wangu, vyote nilivyowahi kuibiwa au kupoteza na yanayofanana na kama hayo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, mafundo ya kitambaa cheupe, chekundu, cheusi, kijani, makufuli, kamba, minyororo, ngozi ya wanyama au yanayofanana kama hayo, ambayo mafundo hayo yapo milimani, kando ya mito, nyumba za wachawi, pembezoni mwa bahari, vimedidimizwa majini, tumboni mwa kitu chochote, vimepeperushwa kwa upepo, makaburini, juu ya miti, chini ya miti, mapangoni, chini ya daraja, kwenye mitaro, chini ya jiwe, boksi, mfuko, chupa, vyungu, vibuyu, pembe au sehemu yoyote ile, juu ya ardhi, angani, baharini na chini ya bahari. Neno la Bwana linasema katika Hesabu 23:23, hakuna uchawi juu ya Yakobo wala hakuna uganga juu ya Israeli. Kwa neno hilo mafundo yote ya uchawi popote yalipo na yateketeza kwa moto wa Yesu, na ya hukumu kwa damu ya Yesu, sawa sawa na Isaya 4:4. Ninaachilia damu ya Yesu ya utakaso juu ya dhambi yoyote ya mashtaka juu yangu, sawa sawa na Wakorintho wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7. Ninaachilia damu ya Yesu ya rufaa na ya vita ikafanye vita na madhabahu hizo zilizonishikilia, sawa sawa na Wakolosai wa pili sura ya 14 mstari wa 15. Ninaachilia damu ya Yesu ya kufuta hukumu katika haya mafundo sawa sawa na Warumi sura 8 mstari wa kwanza. Katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu ninapasua pasua hizo madhabahu zenye mafundo hayo sawa sawa na Wafalme wa Kwanza sura ya 13 mstari wa kwanza hadi wa 5. Ninawavunja vunja, kuwabomoa wasimamizi, watekelezaji wa mashtaka yoyote yaliyopo katika mafundo hayo sawa sawa na Nyakati wa Pili sura ya 23 mstari wa 7. Ninapasua, ninayeyusha hayo mafundo kwa damu ya Yesu, kwa moto wa Roho Mtakatifu. Ninaamuru mafundo hayo kupasuka sasa kwa jina la Yesu Kristo. Ninaalika malaika wa vita kwenda kufungua hayo mafundo sasa popote alipo katika jina la Yesu Kristo. Ninaalika malaika wa vita kwenda kufungua hayo mafundo sasa popote alipo katika jina la Yesu Kristo. Mafundo pasuka sasa kwa jina la Yesu Kristo. Mafundo funguka sasa kwa moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Mafundo chanika sasa kwa damu ya Yesu. Mafundo na kuamuru potea sasa kwa jina la Yesu Kristo. Chochote kilichofungwa naamuru kuachilia sasa kwa moto wa Yesu. Naamuru kuwa huru sasa kwa damu ya Yesu. Naamuru kupokea uponyaji sasa kwa jina la Yesu Kristo. Ninaamuru roho yangu kuachiliwa sasa kwa jina la Yesu Kristo. Ushuhuda wangu kuachiliwa sasa kwa jina la Yesu Kristo. Sifa yangu kuachiliwa sasa kwa jina la Yesu. Ninaamuru uzima sasa kwa iko kilichotamkiwa mauti kwa jina la Yesu Kristo kiwe kizima sasa kwa jina la Yesu Kristo. Ninaamuru iko kifungo kupotea sasa kwa jina la Yesu Kristo, kufutika sasa kwa jina la Yesu Kristo. Mafundo na nguvu ya mafundo, wasimamizi, store ya mafundo, madhabahu iliyoshikilia, ninavitamkia vitu vyote mauti kufa sasa kwa jina la Yesu Kristo. Hizo sadaka, maanuizo, laana, ninazitamkia mauti kufa sasa kwa jina la Yesu Kristo. Sheria iliyotumika na misingi hiyo ya madhabahu za mafundo naamuru kuporomoka sasa kwa jina la Yesu Kristo. Natamkia mauti hiyo mafundo na vitu vyote ndani yake katika jina la Yesu Kristo iliyo hai. Ninaomba hayo kwa jina la Yesu Kristo, amen. Tunaenda kuombea mwili, roho, watu wa Mungu. Haleluya. Ewe uchawi wa mafundo uliyeshikilia mwili na roho yangu kwa njia ya uchawi, kunisababishia kutokufunguliwa, mateso katika ndoto, kutokuwa huru mwili na rohoni, kupitia nyayo za miguu, kupitia kivuli, picha, vitu nilivyowahi kuvishika, dokumenti, karatasi, CV, soksi, nguo za ndani zote, kitambaa cha mkononi, nguo za aina yoyote, vyombo vyote vya ndani, hereni, cheni, shanga, pete, vyote ninavyotumia juu ya mwili wangu, vyote nilivyowahi kuibiwa au kupoteza na yanayofanana na kama hayo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, mafundo ya kitambaa cheupe, chekundu, cheusi, kijani, makufuli, kamba, minyororo, ngozi ya wanyama au yanayofanana kama hayo, ambayo mafundo hayo yapo milimani, kando ya mito, nyumba za wachawi, pembezoni mwa bahari, vimedidimizwa majini, tumboni mwa kitu chochote, vimepeperushwa kwa upepo, makaburini, juu ya miti, chini ya miti, mapangoni, chini ya daraja, kwenye mitaro, chini ya jiwe, boksi, mfuko, chupa, vyungu, vibuyu, pembe au sehemu yoyote ile, juu ya ardhi, angani, baharini na chini ya bahari. Neno la Bwana linasema katika Hesabu 23:23, hakuna uchawi juu ya Yakobo wala hakuna uganga juu ya Israeli. Kwa neno hilo mafundo yote ya uchawi popote yalipo na yateketeza kwa moto wa Yesu, na ya hukumu kwa damu ya Yesu, sawa sawa na Isaya 4:4. Ninaachilia damu ya Yesu ya utakaso juu ya dhambi yoyote ya mashtaka juu yangu, sawa sawa na Wakorintho wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7. Ninaachilia damu ya Yesu ya rufaa na ya vita ikafanye vita na madhabahu hizo zilizonishikilia, sawa sawa na Wakolosai wa pili sura ya 14 mstari wa 15. Ninaachilia damu ya Yesu ya kufuta hukumu katika haya mafundo, sawa sawa na Warumi sura 8 mstari wa 1. Katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu ninapasua pasua hizo madhabahu zenye mafundo hayo, sawa sawa na Wafalme wa kwanza sura ya 13 mstari wa 1 hadi wa 5. Ninawavunja vunja, kuwabomoa wasimamizi, watekelezaji wa mashtaka yoyote yaliyopo katika mafundo hayo, sawa sawa na Nyakati wa pili sura ya 23 mstari wa 17. Ninapasua, ninayeyusha hayo mafundo kwa damu ya Yesu, kwa moto wa Roho Mtakatifu. Ninaamuru mafundo hayo kupasuka sasa kwa jina la Yesu Kristo. Ninaalika malaika wa vita kwenda kufungua hayo mafundo sasa popote alipo katika jina la Yesu Kristo. Ninaalika malaika wa vita kwenda kufungua hayo mafundo sasa popote alipo katika jina la Yesu Kristo. Mafundo pasuka sasa kwa jina la Yesu Kristo. Mafundo funguka sasa kwa moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Mafundo chanika sasa kwa damu ya Yesu. Mafundo na kuamuru potea sasa kwa jina la Yesu Kristo. Chochote kilichofungwa naamuru kuachilia sasa kwa moto wa Yesu. Naamuru kuwa huru sasa kwa damu ya Yesu. Naamuru kupokea uponyaji sasa kwa jina la Yesu Kristo. Ninaamuru roho yangu kuachiliwa sasa kwa jina la Yesu Kristo. Ushuhuda wangu kuachiliwa sasa kwa jina la Yesu Kristo. Sifa yangu kuachiliwa sasa kwa jina la Yesu. Ninaamuru uzima sasa kwa iko kilicho Kilichotamkiwa mauti kwa jina la Yesu Kristo kiwe kizima sasa kwa jina la Yesu Kristo. Ninaamuru iko kifungo kupotea sasa kwa jina la Yesu Kristo, kufutika sasa kwa jina la Yesu Kristo. Mafundo na nguvu ya mafundo, wasimamizi, stoo ya mafundo, madhabahu iliyoshikilia, ninavitamkia vitu vyote mauti kufa sasa kwa jina la Yesu Kristo. Hizo sadaka, maanuizo, laana, ninazitamkia mauti kufa sasa kwa jina la Yesu Kristo. Sheria iliyotumika na misingi hiyo ya madhabahu za mafundo naamuru kuporomoka sasa kwa jina la Yesu Kristo. Natamkia mauti hiyo mafundo na vitu vyote ndani yake katika jina la Yesu Kristo iliyo hai. Ninaomba hayo kwa jina la Yesu Kristo, amen. Tunaenda kuombea mali, mtu wa Mungu. E uchawi wa mafundo uliyeshika mali zangu kunisababishia hasara, mapoza, kushindwa kuendeleza mashamba, kujenga nyumba, kushindwa kuendeleza mali zote Mungu alizonipatia kupitia nyayo za miguu yangu, kupitia kivuli, picha, vitu nilivyowahi kuvishika, dokumenti, karatasi, CV, soksi, nguo za ndani zote, kitambaa cha mkononi, nguo za aina yoyote, vyombo vyote vya ndani, hereni, cheni, shanga, pete, vyote ninavyotumia juu ya mwili wangu, vyote nilivyowahi kuibiwa au kupoteza na yanayofanana na kama hayo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, mafundo ya kitambaa cheupe, chekundu, cheusi, kijani, makufuli, kamba, minyororo, ngozi ya wanyama au yanayofanana kama hayo, ambayo mafundo hayo yapo milimani, kando ya mito, nyumba za wachawi, pembezoni mwa bahari, vimedidimizwa majini, tumboni mwa kitu chochote, vimepeperushwa kwa upepo, makaburini, juu ya miti, chini ya miti, mapangoni, chini ya daraja, kwenye mitaro, chini ya jiwe, boksi, mfuko, chupa, vyungu, vibuyu, pembe au sehemu yoyote ile, juu ya ardhi, angani, baharini na chini ya bahari. Neno la Bwana linasema katika Hesabu 23:23, hakuna uchawi juu ya Yakobo wala hakuna uganga juu ya Israeli. Kwa neno hilo mafundo yote ya uchawi popote yalipo na yateketeza kwa moto wa Yesu, na ya hukumu kwa damu ya Yesu, sawasawa na Isaya 4:4. Ninaachilia damu ya Yesu ya utakaso juu ya dhambi yoyote ya mashtaka juu yangu, sawasawa na Wakorintho wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7. Ninaachilia damu ya Yesu ya rufaa na ya vita ikafanye vita na madhabahu hizo zilizonishikilia, sawasawa na Wakolosai wa pili sura ya 14 mstari wa 15. Ninaachilia damu ya Yesu ya kufuta hukumu katika haya mafundo, sawa sawa na Warumi sura 8 mstari wa 1. Katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu ninapasua pasua hizo madhabahu zenye mafundo hayo, sawa sawa na Wafalme wa kwanza sura ya 13 mstari wa 1 hadi wa 5. Ninawavunja vunja, kuwabomoa wasimamizi, watekelezaji wa mashtaka yoyote yaliyopo katika mafundo hayo, sawa sawa na Nyakati wa pili sura ya 23 mstari wa 17. Ninapasua, ninayeyusha hayo mafundo kwa damu ya Yesu, kwa moto wa Roho Mtakatifu. Ninaamuru mafundo hayo kupasuka sasa kwa jina la Yesu Kristo. Ninaalika malaika wa vita kwenda kufungua hayo mafundo sasa popote alipo katika jina la Yesu Kristo. Ninaalika malaika wa vita kwenda kufungua hayo mafundo sasa popote alipo katika jina la Yesu Kristo. Mafundo pasuka sasa kwa jina la Yesu Kristo. Mafundo funguka sasa kwa moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Mafundo chanika sasa kwa damu ya Yesu. Mafundo na kuamuru potea sasa kwa jina la Yesu Kristo. Chochote kilichofungwa naamuru kuachilia sasa kwa moto wa Yesu. Naamuru kuwa huru sasa kwa damu ya Yesu. Naamuru kupokea uponyaji sasa kwa jina la Yesu Kristo. Ninaamuru roho yangu kuachiliwa sasa kwa jina la Yesu Kristo. Ushuhuda wangu kuachiliwa sasa kwa jina la Yesu Kristo. Sifa yangu kuachiliwa sasa kwa jina la Yesu. Ninaamuru uzima sasa kwa iko kilichotamkiwa mauti kwa jina la Yesu Kristo kiwe kizima sasa kwa jina la Yesu Kristo. Ninaamuru iko kifungo kupotea sasa kwa jina la Yesu Kristo, kufutika sasa kwa jina la Yesu Kristo. Mafundo na nguvu ya mafundo, wasimamizi, stoo ya mafundo, madhabahu iliyoshikilia, ninavitamkia vitu vyote mauti kufa sasa kwa jina la Yesu Kristo. Hizo sadaka, maanuizo, laana, ninazitamkia mauti kufa sasa kwa jina la Yesu Kristo. Sheria iliyotumika na misingi hiyo ya madhabahu za mafundo naamuru kuporomoka sasa kwa jina la Yesu Kristo. Natamkia mauti hiyo mafundo na vitu vyote ndani yake katika jina la Yesu Kristo iliyo hai. Ninaomba hayo kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Haleluya, haleluya. Tunaombea familia sasa. Ewe uchawi wa mafundo uliyeshika familia na watoto wangu kunisababishia kutokuwa na maelewano, watoto kuwa watukutu, mpasuko, chuki, visasi, kutokuendelea, magonjwa ya kila mara, kufa kila mara kwa wanafamilia, kupitia nyayo za miguu, kupitia kivuli, picha, vitu nilivyowahi kuvishika, dokumenti, karatasi, CV, soksi, nguo za ndani zote, kitambaa cha mkononi, nguo za aina yoyote, vyombo vyote vya ndani, hereni, cheni, shanga, pete, vyote ninavyotumia juu ya mwili wangu, vyote nilivyowahi kuibiwa au kupoteza na yanayofanana na kama hayo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, mafundo ya kitambaa cheupe, chekundu, cheusi, kijani, makufuli, kamba, minyororo, ngozi ya wanyama au yanayofanana kama hayo, ambayo mafundo hayo yapo milimani, kando ya mito, nyumba za wachawi, pembezoni mwa bahari, vimedidimizwa majini, tumboni mwa kitu chochote, vimepeperushwa kwa upepo, makaburini, juu ya miti, chini ya miti, mapangoni, chini ya daraja, kwenye mitaro, chini ya jiwe, boksi, mfuko, chupa, vyungu, vibuyu, pembe au sehemu yoyote ile, juu ya ardhi, angani, baharini na chini ya bahari. Neno la Bwana linasema katika Hesabu 23:23, hakuna uchawi juu ya Yakobo wala hakuna uganga juu ya Israeli. Kwa neno hilo mafundo yote ya uchawi popote yalipo na yateketeza kwa moto wa Yesu, na ya hukumu kwa damu ya Yesu, sawa sawa na Isaya 4:4. Ninaachilia damu ya Yesu ya utakaso juu ya dhambi yoyote ya mashtaka juu yangu, sawa sawa na Wakorintho wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7. Ninaachilia damu ya Yesu ya rufaa na ya vita ikafanye vita na madhabahu hizo zilizonishikilia, sawa sawa na Wakolosai wa pili sura ya 14 mstari wa 15. Ninaachilia damu ya Yesu ya kufuta hukumu katika haya mafundo, sawa sawa na Warumi sura 8 mstari wa 1. Katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu ninapasua pasua hizo madhabahu zenye mafundo hayo, sawa sawa na Wafalme wa kwanza sura ya 13 mstari wa 1 hadi wa 5. Ninawavunja vunja, kuwabomoa wasimamizi, watekelezaji wa mashtaka yoyote yaliyopo katika mafundo hayo, sawa sawa na Nyakati wa pili sura ya 23 mstari wa 17. Ninapasua, ninayeyusha hayo mafundo kwa damu ya Yesu, kwa moto wa Roho Mtakatifu. Ninaamuru mafundo hayo kupasuka sasa kwa jina la Yesu Kristo. Ninaalika malaika wa vita kwenda kufungua hayo mafundo sasa popote alipo, katika jina la Yesu Kristo. Ninaalika malaika wa vita kwenda kufungua hayo mafundo sasa popote alipo, katika jina la Yesu Kristo. Mafundo pasuka sasa kwa jina la Yesu Kristo. Mafundo funguka sasa kwa moto wa Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo. Mafundo chanika sasa kwa damu ya Yesu. Mafundo na kuamuru potea sasa kwa jina la Yesu Kristo. Chochote kilichofungwa naamuru kuachilia sasa kwa moto wa Yesu. Naamuru kuwa huru sasa kwa damu ya Yesu. Naamuru kupokea uponyaji sasa kwa jina la Yesu Kristo. Ninaamuru roho yangu kuachiliwa sasa kwa jina la Yesu Kristo. Ushuhuda wangu kuachiliwa sasa kwa jina la Yesu Kristo. Sifa yangu kuachiliwa sasa kwa jina la Yesu. Ninaamuru uzima sasa kwa iko kilichotamkiwa mauti kwa jina la Yesu Kristo kiwe kizima sasa kwa jina la Yesu Kristo. Ninaamuru iko kifungo kupotea sasa kwa jina la Yesu Kristo, kufutika sasa kwa jina la Yesu Kristo. Mafundo na nguvu ya mafundo, wasimamizi, stoo ya mafundo, madhabahu iliyoshikilia, ninavitamkia vitu vyote mauti kufa sasa kwa jina la Yesu Kristo. Hizo sadaka, maanuizo, laana, ninazitamkia mauti kufa sasa kwa jina la Yesu Kristo. Sheria iliyotumika na misingi hiyo ya madhabahu za mafundo naamuru kuporomoka sasa kwa jina la Yesu Kristo. Natamkia mauti hiyo mafundo na vitu vyote ndani yake katika jina la Yesu Kristo iliyo hai. Ninaomba hayo kwa jina la Yesu Kristo, amen. Kuombea wasaidizi. Uchawi wa mafundo uliyeshika wasaidizi walioandaliwa na Mungu katika maisha kupitia nyayo, kupitia kivuli, picha, vitu nilivyowahi kuvishika, dokumenti, karatasi, CV, soksi, nguo za ndani zote, kitambaa cha mkononi, nguo za aina yoyote, vyombo vyote vya ndani, hereni, cheni, shanga, pete, vyote ninavyotumia juu ya mwili wangu, vyote nilivyowahi kuibiwa au kupoteza na yanayofanana na kama hayo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Mafundo ya kitambaa cheupe, chekundu, cheusi, kijani, makufuli, kamba, minyororo, ngozi ya wanyama au yanayofanana kama hayo, ambayo mafundo hayo yapo milimani, kando ya mito, nyumba za wachawi, pembezoni mwa bahari, vimedidimizwa majini, tumboni mwa kitu chochote, vimepeperushwa kwa upepo, makaburini, juu ya miti, chini ya miti, mapangoni, chini ya daraja, kwenye mitaro, chini ya jiwe, boksi, mfuko, chupa, vyungu, vibuyu, pembe au sehemu yoyote ile juu ya ardhi, angani, baharini na chini ya bahari. Neno la Bwana linasema katika Hesabu 23:23, hakuna uchawi juu ya Yakobo wala hakuna uganga juu ya Israeli. Kwa neno hilo mafundo yote ya uchawi popote yalipo na yateketeza kwa moto wa Yesu, na ya hukumu kwa damu ya Yesu, sawa sawa na Isaya 4:4. Ninaachilia damu ya Yesu ya utakaso juu ya dhambi yoyote ya mashtaka juu yangu, sawa sawa na Wakorintho wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7. Ninaachilia damu ya Yesu ya rufaa na ya vita ikafanye vita na madhabahu hizo zilizonishikilia, sawa sawa na Wakolosai wa pili sura ya 14 mstari wa 15. Ninaachilia damu ya Yesu ya kufuta hukumu katika haya mafundo, sawa sawa na Warumi sura 8 mstari wa 1. Katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu ninapasua pasua hizo madhabahu zenye mafundo hayo, sawa sawa na Wafalme wa kwanza sura ya 13 mstari wa 1 hadi wa 5. Ninawavunja vunja, kuwabomoa wasimamizi, watekelezaji wa mashtaka yoyote yaliyopo katika mafundo hayo, sawa sawa na Nyakati wa pili sura ya 23 mstari wa 17. Ninapasua, ninayeyusha hayo mafundo kwa damu ya Yesu, kwa moto wa Roho Mtakatifu. Ninaamuru mafundo hayo kupasuka sasa kwa jina la Yesu Kristo. Ninaalika malaika wa vita kwenda kufungua hayo mafundo sasa popote alipo katika jina la Yesu Kristo. Ninaalika malaika wa vita kwenda kufungua hayo mafundo sasa popote alipo katika jina la Yesu Kristo. Mafundo pasuka sasa kwa jina la Yesu Kristo. Mafundo funguka sasa kwa moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Mafundo chanika sasa kwa damu ya Yesu. Mafundo na kuamuru potea sasa kwa jina la Yesu Kristo. Chochote kilichofungwa naamuru kuachilia sasa kwa moto wa Yesu. Naamuru kuwa huru sasa kwa damu ya Yesu. Naamuru kupokea uponyaji sasa kwa jina la Yesu Kristo. Ninaamuru roho yangu kuachiliwa sasa kwa jina la Yesu Kristo. Ushuhuda wangu kuachiliwa sasa kwa jina la Yesu Kristo. Sifa yangu kuachiliwa sasa kwa jina la Yesu. Ninaamuru uzima sasa kwa iko kilichotamkiwa mauti kwa jina la Yesu Kristo kiwe kizima sasa kwa jina la Yesu Kristo. Ninaamuru iko kifungo kupotea sasa kwa jina la Yesu Kristo, kufutika sasa kwa jina la Yesu Kristo. Mafundo na nguvu ya mafundo, wasimamizi, stoo ya mafundo, madhabahu iliyoshikilia, ninavitamkia vitu vyote mauti kufa sasa kwa jina la Yesu Kristo. Hizo sadaka, manuizo, laana, ninazitamkia mauti kufa sasa kwa jina la Yesu Kristo. Sheria iliyotumika na misingi hiyo ya madhabahu za mafundo naamuru kuporomoka sasa kwa jina la Yesu Kristo. Natamkia mauti hiyo mafundo na vitu vyote ndani yake katika jina la Yesu Kristo iliyo hai. Ninaomba hayo kwa jina la Yesu Kristo, amen. Ya, haleluya. Tunaenda kuombea mahusiano sasa. Ewe uchawi wa mafundo uliyeshika mahusiano yangu na watu, kunisababishia kupoteza marafiki, watu muhimu, kuvunja uchumba, kuharibu kazi, biashara, huduma, ndoa, majirani, wanaukoo, kupitia nyayo za miguu, kupitia kivuli, picha, vitu nilivyowahi kuvishika, dokumenti, karatasi, CV, soksi, nguo za ndani zote, kitambaa cha mkononi, nguo za aina yoyote, vyombo vyote vya ndani, hereni, cheni, shanga, pete, vyote ninavyotumia juu ya mwili wangu, vyote nilivyowahi kuibiwa au kupoteza na yanayofanana na kama hayo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, mafundo ya kitambaa cheupe, chekundu, cheusi, kijani, makufuli, kamba, minyororo, ngozi ya wanyama au yanayofanana kama hayo, ambayo mafundo hayo yapo milimani, kando ya mito, nyumba za wachawi, pembezoni mwa bahari, vimedidimizwa majini, tumboni mwa kitu chochote, vimepeperushwa kwa upepo, makaburini, juu ya miti, chini ya miti, mapangoni, chini ya daraja, kwenye mitaro, chini ya jiwe, boksi, mfuko, chupa, vyungu, vibuyu, pembe au sehemu yoyote ile juu ya ardhi, angani, baharini na chini ya bahari. Neno la Bwana linasema katika Hesabu 23:23, hakuna uchawi juu ya Yakobo wala hakuna uganga juu ya Israeli. Kwa neno hilo mafundo yote ya uchawi popote yalipo na yateketeza kwa moto wa Yesu, na ya hukumu kwa damu ya Yesu, sawa sawa na Isaya 4:4. Ninaachilia damu ya Yesu ya utakaso juu ya dhambi yoyote ya mashtaka juu yangu, sawa sawa na Wakorintho wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7. Ninaachilia damu ya Yesu ya rufaa na ya vita ikafanye vita na madhabahu hizo zilizonishikilia, sawa sawa na Wakolosai wa pili Sura ya 14 mstari wa 15, ninaachilia damu ya Yesu ya kufuta hukumu katika haya mafundo sawa sawa na Warumi sura 8 mstari wa kwanza. Katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu ninapasua pasua hizo madhabahu zenye mafundo hayo sawa sawa na Wafalme wa Kwanza sura ya 13 mstari wa kwanza hadi wa 5. Ninawavunja vunja, kuwabomoa wasimamizi, watekelezaji wa mashtaka yoyote yaliyopo katika mafundo hayo sawa sawa na Nyakati wa Pili sura ya 23 mstari wa 17. Ninapasua, ninayeyusha hayo mafundo kwa damu ya Yesu, kwa moto wa Roho Mtakatifu. Ninaamuru mafundo hayo kupasuka sasa kwa jina la Yesu Kristo. Ninaalika malaika wa vita kwenda kufungua hayo mafundo sasa popote alipo katika jina la Yesu Kristo. Ninaalika malaika wa vita kwenda kufungua hayo mafundo sasa popote alipo katika jina la Yesu Kristo. Mafundo pasuka sasa kwa jina la Yesu Kristo. Mafundo funguka sasa kwa moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Mafundo chanika sasa kwa damu ya Yesu. Mafundo na kuamuru potea sasa kwa jina la Yesu Kristo. Chochote kilichofungwa naamuru kuachilia sasa kwa moto wa Yesu. Naamuru kuwa huru sasa kwa damu ya Yesu. Naamuru kupokea uponyaji sasa kwa jina la Yesu Kristo. Ninaamuru roho yangu kuachiliwa sasa kwa jina la Yesu Kristo. Ushuhuda wangu kuachiliwa sasa kwa jina la Yesu Kristo. Sifa yangu kuachiliwa sasa kwa jina la Yesu. Ninaamuru uzima sasa kwa iko kilichotamkiwa mauti kwa jina la Yesu Kristo kiwe kizima sasa kwa jina la Yesu Kristo. Ninaamuru iko kifungo kupotea sasa kwa jina la Yesu Kristo, kufutika sasa kwa jina la Yesu Kristo. Mafundo na nguvu ya mafundo, wasimamizi, stoo ya mafundo, madhabahu iliyoshikilia, ninavitamkia vitu vyote mauti kufa sasa kwa jina la Yesu Kristo. Hizo sadaka, maanuizo, laana, ninazitamkia mauti kufa sasa kwa jina la Yesu Kristo. Sheria iliyotumika na misingi hiyo ya madhabahu za mafundo naamuru kuporomoka sasa kwa jina la Yesu Kristo. Natamkia mauti hiyo mafundo na vitu vyote ndani yake katika jina la Yesu Kristo iliyo hai. Ninaomba hayo kwa jina la Yesu Kristo, amen. Haleluya, mtu wa Mungu, mpaka kufikia hapo tumefikia mwisho wa maombi haya. Huu ni mwongozo tu. Sali maombi haya kwa siku 7, kwa muda wa mara 7 kwa muda wa siku 7. Haleluya, na utapata kuona mkono wa Mungu. Kikubwa usisahau kujitakasa kila unapotaka kuomba maombi haya, unapoenda mbele za Mungu jitakase, jitakase kwa sababu sisi ni wanadamu, tunadondoka dhambini. Kwa hiyo tujitakase dhambi zote za sirini ambazo hatujui tunazozitambua. Mungu atusafishe na mwisho wa siku maombi yetu yakapate kuleta matokeo mazuri. Mungu akubariki sana. Usisahau kumshirikisha mwingine. Ninajua wengi wanapitia changamoto. Kati ya hayo maombi kuna mtu atamsaidia, aidha kwenye familia, afya, katika uchumi, mali, popote pale, katika kazi. Usisahau kumshirikisha mwingine na utakuwa umeweza kuongeza bonus katika ufalme wa mbinguni. Mungu akubariki sana.